Wengi wanaomba, lakini ni watu wachache sana ambao wanatambua kuwa maombi yao yamesikiwa na Mungu. Kwa hiyo siku zote unapokuwa unaingia kwenye maombi, ni muhimu sana kutambua ishara ambazo zinaashiria kuwa maombi yako yamesikiwa au yamefika mbele za Mungu. Kwa hiyo leo naenda kukufundisha ishara 7 ambazo ukiziona ujue kuwa Mungu amesikia maombi yako. Na ishara ya 5 ni ishara ambayo itakushangaza, maana ni ishara pekee ambayo Mungu anaiachilia ndani ya watu kujua kuwa amesikia maombi yao. Kwa hiyo tuende kuangalia ishara hizi, na kama kabisa ni mgeni kwenye channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu yaani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa na umekuwa miongoni mwa maelfu ambao wanatamani kukua kiroho zaidi. Tuende kuangalia ishara ya kwanza kuwa Mungu amesikia maombi yako. Ishara ya kwanza, unapata amani moyoni baada ya kuomba. Unapata amani moyoni baada ya kuomba. Na unapoangalia watu wengi wanapopata amani baada ya kuomba, hii ni ishara kuwa Mungu amesikia maombi yako. Unaposoma kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 6 hadi 7, anasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo baada ya kumaliza maombi yako, ambacho kinaachiliwa ndani yako ni amani ya Mungu, ambayo amani ya Mungu inapita akili zote. Kwa hiyo unapoona umeachiliwa amani ya moyo baada ya kumaliza maombi yako, ujue kuwa maombi yako yamesikiwa na Mungu. Kwa mara nyingi unapoona ishara hii kuwa maombi yako yamesikiwa na Mungu, ni pale tu ambapo utaona amani ya moyo ikiachiliwa ndani yako baada ya kumaliza maombi hayo. Kwa hiyo unapoona kitu kama hicho, ujue kuwa ni ishara ya kuwa maombi yako yamesikiwa na Mungu. Ishara ya pili, Mungu anapoanza kukupa neno au uthibitisho au neno ambalo linaambatana na kile kitu ambacho ulikuwa unaomba. Mara nyingi unapokuwa ukimaliza maombi yako, lakini unapofungua maandiko na kukutana neno ambalo linathibitisha kile ambacho ulikuwa unakiomba, ujue kwamba moja kwa moja maombi yako yamefika machoni pa Mungu au yamesikiwa na Mungu, na Mungu amekuletea lile neno kwa ajili ya kuthibitisha kwamba kile ambacho umeomba mwanangu nimekisikia na nitafanya kwa ajili ya utukufu wangu. Kwa unapoangalia kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo Mungu anakujengea imani ndani yako kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa unapokuwa umefanya maombi yako na baadaye Mungu akakuletea neno la uthibitisho, lile neno ni kwa ajili ya kulinda na kujenga imani yako ya kwamba kile kitu ambacho sasa umeomba machoni pa Bwana na Mungu mwenyewe amesikia lile haja ya moyo wako. Kwa mara nyingi kwenye maombi, Mungu anapokuwa amekujibu kwamba amekusikia maombi yako, Mungu anakujibu kupitia mahubiri, Mungu anakujibu kupitia nyimbo ambazo ni za kumwabudu na kumsifu yeye. Pia Mungu anakujibu kupitia vifungu mbalimbali vya Biblia. Kwa hiyo Mungu anapokuletea neno lake, anakuletea kwa ajili ya kuweza kuisimamisha imani yako na kujua kwamba hapa Mungu amesikia kile kitu ambacho nilimuomba. Na ishara ya tatu, milango mibovu kuanza kufungwa. Ishara ya tatu ambayo Mungu anatumia kwamba amesikia maombi yako ni milango mibovu kuanza kufungwa. Unaposoma ile Mithali sura ya 14 mstari wa 12, maandiko yanatuambia kwamba kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, bali mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo Mungu anapokuwa akijibu ombi lako moja kwa moja, huwa anakuletea vitu ambavyo vinakuweka wewe kwenye mstari ambao uko sahihi. Mara nyingi milango ambao ni mibovu huwa inaanza kufungwa kwenye maisha yako. Hiyo ni ishara kwamba Mungu amesikia maombi yako. Na watu mwingine umeenda kumwomba Mungu juu ya hitaji fulani, lakini ulikuwa umepanga upitie njia moja mbili tatu, lakini Mungu anakuletea njia zingine kwa ajili ya kufikia pale ambapo unatamani uweze kufika. Ndio maana nasema kwamba kuna njia ionekana ni vyema machoni pa mtu, lakini machoni pa Bwana ni njia ambayo inaenda upotevuni. Kwa maana nyingi unapomtanguliza Mungu kwa njia ya maombi, kuonyesha Mungu amesikia yale maombi yako, huwa anaziba vile vitu ambavyo vitakupeleka kwenye upotevuni, anakuwekea njia ambayo itakupeleka kwenye njia ambayo ni sahihi pale ambapo Mungu anataka. Kwa unapoona milango mibovu inaanza kufungwa kwenye maisha yako, au vile vitu ambavyo vilikuwa vinakusukuma kuingia kwenye dhambi, Mungu anaanza kuviondosha moja kwa moja, ujue kwamba Mungu amesikia maombi yako. Wakati mwingine unaweza kuwa Mungu umemwomba aweze kusimama pamoja na wewe kwenye ujana wako au kwenye hatua za kuelekea kufanya jambo fulani, au kuna kitu au ni mradi au ni project, lakini moja kwa moja Mungu anaanza kuondoa baadhi ya watu mbele yako. Ujue kwamba Mungu ameshaona picha ya kwamba kuna watu ambao ukitembea nao hadi kufika kwenye hatua ambao unatamani kuifika wataweza kukurudisha nyuma. Kwa anachokifanya ni kuanza kuwaondoa watu au kuanza kupunguza vitu ambavyo vitaonekana ni mzigo, wewe uweze kufika pale ambapo Mungu anatamani uweze kufika kulingana na hitaji lako. Na tuende kuangalia ishara ya nne kuwa Mungu amesikia maombi yako. Majaribu huongezeka kabla ya jibu. Mara nyingi majaribu yanapoongezeka kabla ya kupokea jibu lako, unapoona kabisa umefika hatua, umechoka kabisa, ulikuwa una hitaji lako, unakuwa na shauku ya kutendewa hitaji lako machoni pa Mungu na umemwomba Mungu, lakini unaposikia kabisa hali umefika kabisa, umefikia hatua ya kuchoka, ujue kwamba ni wakati ambapo Mungu anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Maana yake majaribu huwa yanaonekana kupamba moto, majaribu yanazidi kuwa ya moto kabisa, lakini jue kwamba ndo kipindi pekee ambacho Mungu anaenda kuachilia furaha ya kutosha kwenye maisha yako. Na watu wengi baada ya kuwa wameomba kazi na vitu vingine, wamefanya mambo mbalimbali wakiwa wanasubiria majibu. Mara nyingi ile siku kabla ya kupokea, mara nyingi watu ndo wanasikia kuchoka zaidi, ndo watu wanasikia amani na kuisha ndani yao, na moja kwa moja baada ya hali hiyo kuondoka, ndo wakati ambao Mungu huwa anaachilia majibu ya baraka kwenye maisha yao. Ndio maana unaposoma kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3, maandiko yanatueleza ya kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkijua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Moja kwa moja Mungu anapokutendea jambo fulani ambalo ni kubwa kwenye maisha yako, wakati kabisa ninakaribia, ni wakati ambapo nahisi kana kwamba hutapata kabisa. Watu wengine unaanza kuona kwamba mbona kama nafasi zimeisha, lakini moja kwa moja Mungu huwa anaachilia saburi ndani yako. Naposemea kwa habari ya saburi, manake ni uvumilivu wa kutosha kuendana na situation ambayo unaipitia. Moja kwa moja ujue kwamba Mungu amekwisha kusikia maombi yako na anaenda kuleta majibu mbele yako. Kwa unapoona hali kama hii, usichoke na kuvunjika moyo, bali jua kwamba Mungu amekwisha kusikia maombi yangu, na moja kwa moja muda wote naenda kupokea ile thawabu ambayo nilimwomba Mungu Baba. Kwa hiyo tukwende kuangalia ishara ya tano ambayo nilisema ni ishara pekee kabisa ambayo Mungu anatumia kuashiria kuwa amesikia maombi yako. Twende kuangalia, unapata nguvu ya kuvumilia. Unapopata nguvu ya kuvumilia, moja kwa moja ujue kwamba Mungu amesikia maombi yako. Na mara nyingi watu ambao wanapata nguvu ya kuvumilia baada ya kuwa wamefanya maombi ni watu pekee ambao Mungu anaashiria kuwa amesikia maombi yao. Unaweza kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Danieli. Kipindi Danieli amechukua siku 21 anamwomba Mungu. Tazama, na Mungu anasema kwamba tangia ile siku ya kwanza ambapo alitia moyo wake nia kumwomba, Mungu alisikia maombi yake. Danieli maombi yake amesikia tangia siku ya kwanza, lakini Danieli anavumilia na kukaa pale hadi siku 21 akiwa yuko kwenye fasting prayer. Ndio maana siku ile malaika anamletea majibu, anamweleza Kwamba nalikuja lakini nakutana wakuu wa anga wakizuia nisiweze kukuletea majibu, lakini amebaki malaika akipambana nao, mimi nami nimekuja kukupatia habari. Kwa moja kwa moja, uvumilivu unapokuwa ndani yako, moja kwa moja Mungu atakuinua kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Na mara nyingi watu ambao wamepitia kwenye uvumilivu, moja kwa moja wakiwa wanamngojea Bwana afanye, na Mungu anapokuwa anafanya, anafanya kwa ukubwa ndani ya maisha yao. Ndio maana unaposoma ile Isaya 40:31, maandiko yanatufundisha kwamba lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, hawatakwenda mbio wala hawatachoka, watatembea wala hawatazimia. Ni mstari pekee ambao unakutia nguvu kwamba unapongojea Bwana, unaposubiri wakati wa Bwana unapofika, Mungu anakupandisha juu, unaruka kwa mbawa kama tai. Kwa moja kwa moja anasema kwamba utatembea wala hautazimia, na katika njia zote ambazo utapita Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nakwambia kwamba unapoona una hali ya kuvumilia mbele za Mungu, unamngojea Bwana, Bwana afanye. Unapoacha kutumia akili zako mwenyewe na kusema kwamba hapa nimefanya, nimemwachia Mungu aweze kufanya, moja kwa moja wewe umekuwa na uvumilivu ndani yako. Na ni ishara nyingi ambayo Mungu anaitumia kuwa amejibu maombi ya watu wengi au amesikia maombi ya watu wengi. Ni pale tu ambapo anaachilia uvumilivu ndani yako, unahisi kusubiri, unahisi kumngojea Bwana aweze kufanya, na wakati wa Bwana unapokuwa umefika, Mungu anafanya kwa ukubwa na kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Ishara ya sita, dhambi huanza kukuchukiza. Dhambi huanza kukuchukiza. Hii ni ishara kuwa Mungu amesikia maombi yako. Ni pale tu ambapo nahisi dhambi inaanza kukuchukiza ndani yako. Na dhambi ambayo ilipo inaanza kukuchukiza ni pale unapojua kwamba Mungu amesikia kuomba kwangu. Ndio maana tunajifunza kwenye kitabu cha Zaburi ile 51 mstari wa 10. Ukianzia pale moja, tunaona jinsi gani Daudi alikuwa akiomba rehema machoni pa Mungu. Na kipindi ambapo Daudi anaomba rehema machoni pa Mungu, amemfanya Mungu dhambi, ni kipindi ambapo Daudi alikuwa anaangalia sasa dhambi inaanza kumchukiza. Na dhambi inaanza kuchukiza pale ambapo unamwomba Mungu akufanye upya tena ndani yako. Unahisi kwamba kuna vitu ambavyo haviko sahihi kwenye maisha yako, unaanza kuchukia dhambi, unaanza kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Ndio maana unaposoma kwenye Zaburi 51 ule mstari wa 10 anasema kwamba niumbie moyo safi, e Mungu, ufanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Anasema Mungu amwombee moyo safi, aifanye upya roho ndani yake. Kwa hiyo moja kwa moja unapoona unaanza kuchukia dhambi, hiyo ni ishara kuwa Mungu anazungumza na wewe, pia Mungu amesikia kuomba kwako. Naam, ishara ya saba kuwa Mungu amesikia maombi yako, Mungu huanza kufungua fursa mbele yako. Mungu anaanza kufungua fursa mbele yako. Ni pale tu ambapo umeanza maombi yako na baada ya kumaliza maombi yako, Mungu anaanza kufungua fursa mbele yako. Na mara nyingi zinaweza kuja kama fursa ndogo. Naam, unapokuja kama fursa ndogo, ile ile fursa ambayo unaona ni ndogo, moja kwa moja usidharau na kuiacha. Moja kwa moja unaweza kumuomba kitu kikubwa sana machoni pa Mungu, lakini unashangaa unapoanza, unaanza kitu kama kitu kidogo sana. Nikwambie kwamba usidharau jambo lile, lifanye jinsi lilivyokuja. Moja kwa moja Mungu atakuinua na kukupanua zaidi. Unaposoma kitabu cha Zakaria ile 4 mstari wa 10 nasema kwamba msidharau siku ya mambo madogo. Kwa unaposema kwamba msidharau siku ya mambo madogo, moja kwa moja ni jinsi gani ambavyo Mungu anajua kwamba uwezo wa binadamu ambao ni mkubwa umejificha kwenye uwezo wake mdogo mdogo aliokuwa nao. Kwa hiyo unapoona unaanza kwenye hatua ambazo ni ndogo, jinsi ambavyo unaenda ndivyo ambavyo Mungu anazidi kukuongeza zaidi. Kwa hiyo Mungu awe pamoja nawe na uweze kuelewa na kusikia sauti yake na kujua kwamba Mungu amesikia kuomba kwako. Mungu wa mbinguni akubariki.
Unaweza kushare kwa mtu mmoja unayempenda, naye aweze kujua kuwa maombi yake yamesikiwa na Mungu. Nikutakie baraka njema, tukutane tena kwenye somo ambalo linafuata hapa ndani ya Jehova Media TV Online.